Karibu sana bro bwana kwenye studio zetu leo. Nilitamani kufanya interview naye siku nyingi sana. Kabla hujaenda Europe umewahi kufanya kazi Clouds kama mtangazaji?
Mimi ni mtangazaji, kwa hiyo Clouds na media baadhi hapo Tanzania, mimi nimekuwa ni familia na hizo media. Kwa hiyo
Na kuna issue nyingi sana ambazo kitaifa pia unatuwakilisha. Wewe ni kama balozi wa Tanzania kwa Europe. Unaitambulisha Tanzania of course. Kuna dogo fulani hivi ambaye ni shabiki wa Manchester City kama sikosei, Biden Bennett. Yule dogo ni nani yako yani kifamilia? Uko naye vipi?
leo ni kijana wangu, ni mdogo wangu tu, kama ambavyo mdogo wangu rafiki yangu, na kama na urafiki na baba yake, basi naye amekuwa rafiki yangu.
Okay, na kuongea Kiswahili wewe ndo unamfundisha?
Yeye dogo kama dogo alikuwa na maneno yake ya Kiswahili anayoyafahamu ambayo alifundishwa na baadhi ya watu ambao wako Tanzania.
Ndio.
Mmoja kati ya watu hao ni kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Tanzania hapo, ni mtu wa sport na amekuwa akimfundisha dogo baadhi ya mambo mengi.
Na sasa hivi kwa Europe ni kazi ambayo unaifanya kubwa ambayo unaitegemea kabisa ambayo inakupotezea muda mwingi sana. Ni hiyo hiyo kazi ya utangazaji wa radio ama kuna kazi nyingine tofauti?
Mimi natangaza redio lakini pia nasoma, kwa hiyo nasoma, tangaza redio, hizo ndo kazi ambazo nazifanya kwa sasa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niko radio lakini wakati huo pia niko katika masomo ya hapa na pale ambayo nafikiri hiyo ndo kazi yangu kubwa kwa sasa hivi.
Okay. Umefanya kazi kama mtangazaji kwa Tanzania lakini pia sasa hivi unafanya kazi kama mtangazaji kwa nchi za wenzetu kwa Ulaya. Utofauti wa mtangazaji aliyepo Tanzania ama anayefanya kazi kwenye redio za Tanzania na mtangazaji anayefanya kazi kwenye redio zilizoko huko nje, utofauti uko sehemu gani?
I think utofauti ni namna ambavyo mtangazaji anapewa thamani yake.
Ndio.
Thamani yake Tanzania kweli tunaheshimu watangazaji, lakini nikisema thamani nazungumzia thamani ya mapato. Tanzania watangazaji wengi mapato yao yako chini sana, kwa hiyo wenzetu wanajitahidi kuthamini na lakini tofauti kubwa nafikiri pia ni system ya uendeshaji wa redio ni tofauti huku, kila kitu kina yani mtangazaji kazi yake ni kutangaza tu, lakini kipindi kila kitu unakuta kishaandaliwa, yeye kazi yake kutangaza. Kwa hiyo kuna maproducer wa show, unajua Tanzania pia hiyo kitu ipo, kina watu kama Clouds wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo huku kila kitu kinaangaliwa na watu, wewe mtangazaji kazi yako ni kutangaza tu.
Wewe pia ni mfuatiliaji sana wa soka of course, lakini umekuwa ukifuatilia matukio yote yanayotokea Tanzania upande wa michezo. Juzi kati hapa kulikuwa na mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Nilikuona ni moja kati ya watu ambao walikuwa unafuatilia kinoma, na of course nafikiri hata hiyo mechi pia ulitazama live kwa sababu kuna media nyingi ambazo zilikuwa zinaonyesha mechi hiyo live. Swala la Haji Manara kutimuliwa ama kuondolewa kwa Simba kama msemaji wa klabu, kwako wewe umelichukulia vipi? Na baada ya kusikia taarifa hiyo, yani ulichukulia vipi? Kwa sababu unajua wewe pia ni shabiki mojawapo wa timu ya Simba.
Kwangu mimi naona of course kama ambavyo nimekuwa nikiongea nasema Bwana Haji nahisi hakutendewa haki na klabu yake. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni kweli yale aliyokuwa anatuambia Bwana Haji kwamba alikuwa anapewa mshahara 700,000, anatitiwa isiyo, yani anachukuliwa kama msaliti akiwa na watu wake wa Yanga na nini, watu wa Simba wanamuona msaliti, nafikiri hakuwa treated sawa. Kwa hiyo kwenye upande wa mshahara kwa klabu kubwa kama Simba ambayo inajinasibu ni klabu bora Afrika, I think mshahara wa 700 ulikuwa ni mdogo, lakini baadaye kweli tumekusikia kutoka kwenye baadhi ya watu wa nimsikia Anspop alijibu baadhi ya hizo kashfa, akazungumza kwamba Haji alikataa mikataba, Vitu kama hivyo. Of course hakuna mtu ambaye yuko tayari kujifunga katika mkataba ambao utamnyima riziki zake zingine ambazo akilinganisha na mshahara wako bado mshahara wako utakuwa chini. Kwa hiyo Haji alikuwa na uhalali wa kukataa ule mkataba. Kwa hiyo mimi wewe ambavyo Simba walienda situation ya Haji, although kweli Haji aliongea in public na nini, lakini najua kila binadamu kuna instant, kuna stage unafika unashindwa control baadhi ya feelings zako. Kwa hiyo I think Haji, mimi niko kwenye nasimama na kile ambacho Haji amekuwa akizungumza. Kwa hiyo
Wengine sasa hivi wanazungumza kwamba Simba kupata msemaji mwingine kama alivyokuwa Haji Manara itakuwa ni vigumu sana, na wengine pia wamegusia kidogo kwamba timu inaonekana kama inamilikiwa na familia hivi kwa sasa.
mimi siwezi kujua kuhusiana na timu kumilikiwa na familia, siwezi nikaliongea hilo kwa sababu sijui, lakini Simba kupata msemaji kama Haji of course itakuwa ni ngumu, kwa sababu of course Haji alikuwa ni the uniqueness kind of person ambaye ana uwezo wa kusimama akaongea akawa na voice ambayo ni kubwa, ina ushawishi, sauti yenye ushawishi na nini. Kwa hiyo Simba kupata msemaji kama Haji itakuwa ngumu, lakini wanaweza wakapata msemaji ambaye anaweza akawa bora kwa aina yake. Haji amekuwa bora kwa aina yake, wanaweza wakatafuta msemaji ambaye ni bora katika njia yake.
Okay, hilo limeeleweka bro. Na vipi mwenendo wa corona kwenu huko? Kuhusiana na swala la chanjo, sababu chanjo tayari zimeshaanza kusambazwa kwenye mataifa mbalimbali. Kwenu tayari najua. Wewe umeshapata chanjo?
Swala mimi kupata chanjo nafikiri ni swala langu binafsi, kwa hiyo bado siko tayari kuliexpose. Aidha nimepata au sijapata, siko tayari kuzungumzia hilo kwa sasa, lakini chanjo kweli watu wanatoa na watu wanapokea chanjo. Kwa hiyo yeah.
Sawa bana. Bana, mimi nashukuru sana bro kwa time yako leo kupiga story na mimi.
Bana, nakushukuru sana na nakwambia keep it up, pambana. Najua one day utafika kwenye position ambayo unaitaka.
On your radio. And I'm your boy John Jackson JJ.